Hello, kuna swali hapa wengi wanauliza ni pombe gani inayofaa kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo? Pombe gani inayofaa kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo? Hili ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa. Sasa nitakuelekeza ni pombe gani ambayo inafaa ukiwa na vidonda vya tumbo. Tunajua pombe zipo za aina nyingi, kuna konyagi, kuna pombe kali. Sasa kuna wengine wanaitwa mapuya, wengine wanaita liarwa, yaani kila mtu ana lugha yake, na ukiangalia mikoa ina namna ambavyo inatengeneza pombe zake. Ukiangalia kwenye mazingira ya Usukumani, wengi wanatengeneza pombe kwa kutumia miogo. Ukiangalia maeneo ambayo wana ndizi kama Bukoba, Kilimanjaro, huko nakuta pombe zao wanatengeneza kwa kutumia ndizi. Kwa hiyo zipo pombe zinatengenezwa kwa namna tofauti tofauti, lakini pia hata bia ni pombe na maana mle kuna kilevi. Sasa wengi wameniuliza kwa sababu kuna mwimbaji ameimba wimbo wake mzuri kwamba bia tamu, bia tamu, na ni kweli bia ni tamu. Sijajua utamu wake uko wapi, lakini sipo huko. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kuelezea kwamba je, ni pombe gani ambayo unatakiwa kutumia ukiwa na vidonda vya tumbo? Ndugu yangu, tusidanganye, tunajua kwamba ni mapenzi ya watu. Najua pombe ni mapenzi ambayo mtu anakuwa nayo, kama ambavyo watu wanashabikia timu. Nakuta mtu yani asipoipata ile ajisikii fresh. Na kuna wengine akiwa anaenda kazini lazima apitie kwanza, apige glasi moja, apige bia mbili, akinywa hivyo basi mzuka na kazi inaendelea kama kawaida. Ndugu zangu, hakuna pombe ambayo unatakiwa kutumia wewe mtu ambaye una vidonda vya tumbo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu pombe ina uzalishwaji mwingi wa asidi. Tumeelezea katika video ambazo zimepita ni kwamba asidi inapelekea vidonda vya tumbo. Ikimwagika sana tumboni ikakuta ni empty stomach, inaenda kuchoma zile kuta za tumbo. Kwa hiyo tusidanganyane kabisa kwamba ni pombe gani sasa ambayo unatakiwa kutumia. Hakuna pombe unayotakiwa kutumia kwa sababu ina uzalishwaji mwingi wa asidi ukiwa unakabili ili changamoto la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama unahitaji kufahamu zaidi, angalia kwenye kitabu chetu cha afya ya tumbo, tumeweza kuelezea vizuri kabisa vyakula gani unatakiwa kutumia na vipi ambavyo hutakiwi kutumia. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu.